Hello ladies and gentlemen, kama ni mara kwanza unaungana na mimi all the way kutoka area code 255, naitwa Ebeneza Francis na hii ni main artist ya Bantu TV. Napita mitaani kuwasaka wale wasanii ambao wa TZ ama watu tofauti tofauti kutoka ulimwenguni mnakuwa mnawapenda, alafu mimi napiga nao story. Of course leo nimefika mitaa ya Kigogo na mtaa mimi nimeambiwa na wenyeji wangu kwamba wanaitwa mtaa mrefu. Of course mshikaji anaitwa ANODI Master, ndio ambaye mimi nimekuja kumsaka na usakaji wangu umenisababisha kufika mtaa mrefu. Of course ungana na mimi kama ni mara ya kwanza unanata na mimi kupitia Bantu TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Bantu TV, then gusa kilama cha kengele ili uweze kupata notification za vitu ambavyo mimi nakuwa nazifanya kupitia Bantu TV. Of course pia Instagram unanipata kama Bantu TV, ukinifollow mimi na kufollow back ili uweze kupata more details za vitu tofauti tofauti ambavyo tunavifanya na wasanii mbalimbali. Of course mimi naitwa Ebeneza Francis, don't go anywhere, tulia hapo hapo, niko mtaa mrefu leo, naenda kuonana na ANODI Master like this.
Sana.
Oya babu, umekaa
Kaka mwanangu, karibu.
poa poa.
Bwana vipi sasa?
Eshi, niambie babu.
Bwana shwari, karibu sana baba.
Shukrani, nimeamua kukimbia mpaka mtaani kwako.
Tupo. Tumekuwa surprise ipo mzee.
Leo nimeulizia sana nikaambiwa unapatikana mitaa hii, so nikaona sio kesi nifike mtaa mrefu.
Ya kabisa ndo hapa tupo kwenye ofisi yetu hii tunamshukuru.
Hii ofisi yako babu?
Ya kwangu.
Au ushapata sponsor nini?
Hamna Mwenyezi Mungu toka bless siku mbili tatu, karibu tukae.
Of course kutoka area code 255 nilikwambia leo niko mtaa mrefu pande za Kigogo kupiga story na mshikaji anaitwa ANODI Master. Kitu pekee na cha msingi ni kukumbusha tu kama ndo first time unaungana na mimi, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yangu ya Bantu TV. Of course pia baada ya kusubscribe usisahau kugusa kilama cha kengele. Hiyo ndio point kubwa ya msingi. Of course leo niko na ANODI Master katika mitaa ambayo yeye anapatikana. Anodi, ni aje?
Bwana fresh inakuwaje bro?
Poa. Mimi wakati naulizia mtaa mrefu nilisikia unauza vijora. Sasa nikawa najiuliza, ANODI Master kweli kutoka comedian hadi kuuza vijora?
Unajua hii ni moja sehemu ya biashara tu ambayo inaniingizia kidogo kipato na familia pia inakwenda. Kwa hiyo ni sehemu yangu tu nimeamua kubuni kujiongeza ili mradi nipate kupata riziki. Kwa hiyo nikaamua kufungua vijora sehemu hii hapa. Na kutokana na mazingira yenyewe kama unavyoona na mtaa wenyewe jinsi unavyosema pia.
Sawa.
Na
Basi sawa, hapo hapo. Juzi kati tuliona clip nyingi sana zikitembea Instagram ndani ya WhatsApp. Baada ya WhatsApp Festival kufanyika, tukaona clip nyingi sana ANODI Master amepostiwa na watu tofauti tofauti, mpaka Wasafi wenyewe wamekuposti ukiwa umejichora baba lao na nini. Ile project ndio ambayo imekusababisha wewe kupata ile duka ama?
Da. Ile hii naweza nikasema pia imechangia kwa sababu kuna watu ambao niliwaambia before ya hapo kwamba jamani mimi mdogo wenu nahitaji kufanya hiki na hiki na hiki, wakawa hawaniamini, hawakuniamini pia. Kwa baada ya kuona ile issue kwenda kusambaa kila kona, basi ndo wakasema da, kwa sababu anafanya kitu hiki, kwa hiyo ana nia na ana moyo. Kwa hiyo wakanirudia mara ya pili, basi dogo mimi nina kiasi fulani labda naweza kikakufaa hiki hapa. Basi nikapata pata kidogo kidogo ambacho nilichokuwa na shida nacho kikanikize mahitaji yangu, lakini nilikuwa nimejipanga awali kabla ya hapo.
So idea ya vijora ilikuwepo tangia kitambo.
Ya, idea ilikuwepo ila msingi ndio nilikuwepo sina, ila baada ya watu kuona kazi imeenda ndo ile chukua basi elfu kadhaa hii kadhaa kadhaa, ndo tukapata vitu hivi hapo.
Masponsa wakajitokeza.
Tunamshukuru Mungu.
Okay, Anodi, mimi bado niko na wewe mpaka kieleweke, sawa? Mimi na mengi sana kujiuliza kutokana na vitu ambavyo unavifanya tofauti na baba lao, ile project ya baba lao ambayo ulifanya pale ndani ya Wasafi Festival. Lakini jana kulikuwa na mechi ya Taifa Stars. Of course nilipostiwa picha na mtu akanitumia picha yako ukiwa umejichora tena Taifa Stars, sijui sama goli, sijui kafanyaje. Yaani je, imekuletea pia impact gani kwako wewe mpaka sasa hivi?
Ya, kwa kwanza mimi ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu mtu ambaye niko nao kwanza ananipa idea mbalimbali, wananisupport. Umeona kuna my brother ambaye ni SJ, naona Deo na wengine pia ndo wananisupport sana kwa sababu mimi ni kitu nimepanga nimekifanya. Baada ya kwenda kule nilienda na mwenzangu ambaye nilikuwa naye mara nyingi sana kupiga naye, anaitwa Geoffrey SJ, naye pia ni photographics na comedian pia. Baada ya kwenda kule Taifa, kwanza kufika tu pale nashukuru Mungu nikapokelewa vizuri, sababu nikakuta kuna sehemu kuna mabaa.
Baada ya kuniona vile, kwa kuna wasanii wamekaa wengi tu, wakaniita. Baada ya kufika pale, umeona, nikajiongezea mkato kupiga picha, nikakaa wasanii wengi wakanipiga picha. Baada ya kumaliza tu vile, ikapewa nyimbo Baba Lao, nikaanza kudance tena pale pale mbele ya umati wa watu, kucheza. Nikaona sasa napata mashabiki wengi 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 wengi. Baada ya kutoka pale, kila kona napokwenda, huyu ndo alikuwa kwenye Wasafi Festival, shabiki wa Diamond alifanya hivi na hivi, ndo huyu huyu. Kila kona mpaka napata nafasi naingia ndani, nikapata mashabiki wengi, yani wengi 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 na wengi zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nilipokelewa vizuri na kuna nikampata mtu ambaye sijui ni alikuwa ni kameramani, mtu wa media fulani. Huyo baada ya kuniona rafiki yangu Geoffrey akaongea naye, akasema kuna mtu fulani hivi yuko hivi na hivi na hivi, ameshow love kwa Samatta hivi na hivi. Kumbe yule mtu pia ni mtu wake Samatta bwana. Basi yule Samatta basi akanichukua video nikashoot pale, watu wakanizunguka, nikashoot shoot, akapiga picha akasema namtumia Samatta hii hapa, akanionyesha mpaka WhatsApp nini.
Mshikaji wake Samatta,
Kwa kweli mimi nilifurahi mpaka nitamani kulia kwamba da, hii bwana Samatta kweli inafika kwake mjengoni. Basi tukatoka zetu pale, baada ya kutoka pale tukashuka chini na ndugu yangu, watu tukawa na watu wengi wengi wananifuatilia nyuma. Kufika mpaka chini nilikuwa nasubiria Samatta aweze kutoka nipate nafasi hata kwenda kushoravu naye kuongea naye. Kwa bahati nzuri kwanza nikakutana na Mwakyembe. Yesu ni Mwakyembe, kukutana naye pale, alikuwa kwenye gari.
Mheshimiwa Mwakyembe.
Nikaongea naye, nikashoravu naye pia, nikamuonesha, akasema safi, huo ndo uzalendo. Umeona eh? Basi sasa msafara uko katika msafara. Kwa hiyo gari zikaruhusiwa. Lakini kwanza nimefurahi kuona mheshimiwa Harrison Mwakyembe ameniona na amenipongeza, nikasema da, Mungu mkubwa. Ndio tukaanza tukafanya na ndugu yangu Geoffrey SJ, ndio kaanza kufanya utaratibu wa kwenda kuingia ndani kukutana na bwana Samatta.
That's all right.
Naam.
Tuachane na Mbwana Samatta, nikurudishe nyuma kidogo. Ndani ya Wasafi Festival, baada ya kufanya zile harakati za baba lao kujichora vile, ujipate show time ya kukutana na Diamond.
Short time kukutana na Diamond kusema kweli nilikosa, ila nilipata short time kukutana na watu wengine. Umeona kama Maulidi Kitenge, Mtu Imara, Jonijo na kufanya interview pia na wasanii wengi, Amini, Fobi, kuna huyu rafiki yangu anaitwa Geoffrey SJ ndo alienda sababu ni show love sana na Amini. Kwa hiyo ndo
So yeah, huyo Geoffrey ndo kama meneja wako ama?
yani ni mtu ambaye nipo naye sana sana yani ya, kwa hiyo ndo yeye ana connection na Amini.
Okay, that's all right.
Kwa hiyo kwenda Amini, ndo yeye tukafanya tukapiga picha, kanifanya mazingira tukapiga picha hivyo, tukamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tuachane na yote. No, jana nilikuwa napitia Instagram ya Samatta TZ, of course alikuposti. So wewe hilo swala unalizungumzia vipi ama unalichukulia vipi?
Mimi namshukuru Mungu cha kwanza kama bado sijaiona, ila ndo yani bado sijaiona, ila tu kwa mimi niliposti akalike kwangu.
By the way, umeiona hiyo post ama hujapita?
Kwangu mimi kalike, nikaona wengi sana wamelike.
Sawa, ANODI tukiwa tunatokea huko, mimi nataka turudi nyuma kidogo. Mimi first time na kufahamu wewe ilikuwa kupitia wimbo unaitwa Mchaka Mchaka, right? Then ulikuwa ushaanza comedy by then ama?
Yeah, nilikuwa nishaanza comedy.
Sasa umekuja kwenye point yangu ya msingi. Comedians wengi sana wamekuwa wakihama kutoka comedy kuingia kwenye mziki. Huoni kama hiyo inaua soko la comedy?
Hapana, haiui soko, ila inakuwa inazidi kumuongezea soko, sababu watu wanakuzoea sehemu moja na kuzidi, yani unazidi kutanua wigo, yani kwamba unapata mashabiki wengine tofauti na kule ulipokuwepo. Kwa hiyo inatanua tu wigo fulani hivi, ila wapo wengine watakaona huku anaharibu, huku sio, bora baki huku. Kwa hiyo hiyo pia vyote vinakuwepo, lakini kwa upande wangu nilitanua mashabiki pia, umeona, sababu unaweza katokea event sio ya comedy, lakini ikatokea ya kuhitajishwa kuimba mtu, basi naweza nikaenda pia kwa napata kote kote. Naam.
Na swala la wasanii wa comedies kufanya covers. Je, ile inakuwa msanii husika wa wimbo, labda kwa mfano umefanya wimbo Diamond au Alikiba, umefanyia cover ile ya comedy ya nyimbo ya video ya comedy au wimbo umeingia studio umerekodi ya comedy. Je, ile inakuwa ni deal kutoka kwa yule msanii ama tu waga mnafanyaga shobo, yani mnawashobokea?
Uweze kusema ni shobo, umeona, bali kwamba waga kuna zingine ni deal, lakini ile unafanya kutokana na kile kitu umekipenda, mpaka mtu anafanya kitu cha kwake, yaani ametoa kitu afu mtu anakiiga anakifanya, huyo mtu amekiappreciate, yani ameappreciate sana kile kitu. Kwa anapofanya vile, either aongeze ubunifu au yani aongeze ubunifu zaidi ya hapo, afanye kitu watu wazidi kukipenda zaidi na zaidi, kwa sababu hata sisi tunaofanya cover, kuna mwingine utakuta labda nyimbo imepigwa lakini hajapata time ya kuisikiliza, lakini yule mtu aliyofanya cover kaipenda kushinda hata nyimbo yenyewe. Akasema kama ukaimba hivi, hebu ngoja nikaangalie ile nyimbo yenyewe reality.
Nyimbo yenyewe.
Kwa nazidi naye pia kumuongezea vitu vyake ambavyo anavyovifanya pia katika tasnia yake ya muziki.
Moja kati ya cover ambazo uliweza kufanya ni Jibebe ya WCB.
Naam. Naam.
Of course ile ilikuletea impact gani ama mafanikio gani ambayo yalikuja baada ya kufanya kitu kama kile, ama haikuleta chochote kitu?
Kwa upande wangu imeleta kitu kikubwa sana kwa sababu ndo mara kwa sababu nilifanya mchaka mchaka ikaenda YouTube ikasapotiwa kama ikapunga kama viazi 800 na kitu. Lakini baada ya wiki mbili kutoka Jibebe nikafanya Jibebe remix ambayo kwangu mimi ni maharage. Kwa baada ya kuifanya kwenda kwa kweli ndo yani ikaniletea viewers wengi sana na kwa mara ya kwanza, afu naona mpaka anatumia notification congratulations nini. Mimi kwangu mimi nilikopo kitu ambacho da nilifurahi sana cha kwanza. Umeona iliniletea impact kubwa sana kwa upande wangu mimi hapa. Unaona viewers walikuwa wengi sana. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alinipush zaidi na zaidi.
Okay, mimi nitokee huko kote, nahitaji tuingie kwenye siasa kidogo bwana Anodi. Sawa, umefanya sana comedy za entertainment hizi, mara Wasafi, mara msanii huyu msanii. Hujawahi kufikiria kufanya kitu kwa ajili ya siasa?
Kufanya kitu kwa ajili ya siasa kwa sababu tunampenda rais wetu. Kama ikitokea tutaenda kufanya. Kama ikitokea tukipata fursa tutakwenda kufanya.
Sawa, wewe umepata nafasi sasa mkutano na Mheshimiwa President huyo hapa. Neno moja kwake. Dinka huyo hapa.
Kwa kweli mimi na imani hapa neno moja litapatikana hapo hapo kusema kweli, maana
Ah, yani ndio ile sasa umekutana naye sasa.
kutana na Mheshimiwa Magufuli, yaani nakutana naye papa na afu unajua walikuwa wengi wananiambia bwana kampeni hivi na hivi. Kwanza mimi yani pale pale nitakapokutana naye mimi ndo napata neno hapa, mimi nitaongopa. Anaweza akasema labda nitamwamkia, anaweza akasema labda mheshimiwa, nikazimia, nikaamka, nikazimia, nikaamka. Kwa sababu mtu kama yule bwana mtu mzito, mheshimiwa wetu yule, umeona? Akakutana naye nikazimia, nisiseme lolote. Wakanibeba kanipeleka pembeni.
Picha likaishia hapo.
Picha likaishia hapo. Sasa kumbe vipi?
Of course, sawa. Tuachane na wasanii wengi sana. Hii kwa comedy sijaiona sana, japo pia ipo swala la scandals. Sawa, unakuta wiki hii huyu katrend na scandal hii. Ikitokea tu scandal mwingine yule kapotea. Sawa.
Ndio.
Huoni kama hii inaua soko ama kwa upande wako unahisi kama inajenga soko?
Kwa kweli kwa hapo sijajua mtu kila anachokifanya na maana yake. Sijajua labda watu wanaofanya hizo trending zao, sijajua wana maana gani. Umeona labda kuna sisi tushazoea kwamba ukiona trending kuna jambo mtu analifanya. Umeona okay, tukio mtu jambo analifanya, ndio sisi tulivyozoea sasa hivi. Kwa hiyo hata mimi nikiona tukio kubwa pap, kuna kitu kinakuja, unakaa wiki mbili jambo lina trend, baada ya hapo unasikia nyimbo imetoka, movie imetoka, tamthilia imetoka, ndio hivyo, ndio maisha yetu sisi jinsi tunavyokwenda.
So
Lakini kwa upande mmoja inaua, kwa upande mwingine inajenga.
upande wako huoni kama ukifanya scandal kubwa itakutengenezea jina kubwa na mashabiki wengi watu wataanza kufuatilia?
Ya, ni kweli waga, ni hivyo kweli, ukifanya skendo kubwa watu ndio watu wanapata kukufuata zaidi. Unajua sasa ipo kama upepo ule. Umekwenda huko watu tunakimbilia huko. Kwa hiyo ukifanya skendo kubwa watu wanakimbilia kwako. Ndio, yaani habari zote za kwako. Ndio hivyo sisi tunavyoishi.
Okay, sawa. Swali langu la kizushi kwako.
Na
Wewe kwanza unaweza kuogelea, si ndio?
kuogelea sio sana, naweza.
Sasa okay, sawa. Umeenda sehemu mnaogelea hivi, ghafla ukamwona Aunty Ezekiel huyu hapa, Wema Sepetu huyu hapa, wote wanazama, inabidi muokoe mmoja, na muokoa yupi hapa?
Sepenga.
Sepenga.
Sepetu na ndoto naye, nampenda.
Au unampenda ile ile as baby baby I love you too.
Namkubali Sepetu so much.
Ah, we so ukutana na Sepetu hapo unamwagia swaga zote.
Yani nyanga nyanga. Ya, Sepetu nikikutana naye namwagia swaga zote.
Uone kama atachomoa.
Hawezi kuchomoa kwangu.
Ah, we niache.
Asa mwenyewe anaonaje? Hawezi kupinga kwangu. Yaani mimi njia yote namuingilia.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, tuachie na hayo yote, sawa. Kuna watoto kibao, washikaji kibao mtaani ambao wanamuona Anodi amefikia mafanikio fulani, anatamani kuyafikia yale mafanikio ambayo yeye Anodi ameyafikia. So unanishauri nini mimi ambaye natamani kuwa kama ANODI Master? Nifanye nini? Nipite njia gani ili nifikie ulikofikia wewe?
Cha kwanza mimi ningependa kusema mimi nafanya comedy, nafanya stand up comedy, nafanya hivyo muziki. Lakini jambo lilokuja sasa hivi nimekaa nimebuni. Ni ubunifu kusema kweli. Kila kitu ni ubunifu. Hata nikizungumzia Wasafi mimi nikati nafanya ile jambo nimekaa nimefikiria niende na kitu gani? Kitu nilichokifanya mimi hamna mtu yoyote yule ambaye amefanya. Na nimefanya hivi, nafanya clip zinapostiwa na watu, lakini ukishangaza Wasafi ile baada pap Kufika mimi ndo kuonekana shabiki wa Diamond, shabiki wa Diamond, ndo nikapata contact kubwa kupostiwa na kila kona, shangaa watu hii. Yaani na mashabiki wamezidi kuwa wengi kwa sababu na ubunifu ambao mimi nimetumia. Umeona, kwa ni ubunifu ambao mimi nilotumia. Kwa hata wengine ambao wanafanya hizi tasnia, kusema kweli, wakawa wafikirie waje na kitu gani. Ubunifu ndo utakaowatoa. Umeona? Kwa ubunifu ndo kitu kizuri sana. Kama mfano mimi brother yangu ambaye na shoot naye clip za comedy Ramsolini, ambaye ndo kaka yangu na ndo kila kitu, ambaye mimi ananishika mkono na kunivusha sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Yeye kila siku huwa ananiambia, Anodi ubunifu, na tuna imani ipo siku moja sisi tutafika. Yaani mtu ambaye kwanza namu-appreciate sana. Yeye ana goli la library kupitia tasnia. Kwanza anakuambia kwanza hela kwanza, alafu ustaa maarufu utakuja. Yeye ana library yake Ramsolini, na mimi mtu ambaye nikikaa naye nielekeza kuhusu maisha. Umeona bro? Kwa hiyo na mimi mpaka nimefikia hatua hii, kwanza naenda kumfanyia surprise sababu sijamwambia. Kwa hiyo nitaenda kumfanyia surprise bwana bro, niki na niki na niki, na maana alikuwa anasiki kila siku, na ulifanya hivi hivi na hivi. Leo hii mimi na goli langu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ule vile vile tunarudi pale pale kwamba ni ubunifu tukaofanya mkubwa, na tukizidi kupokea na mashabiki, basi na sisi tutafika ambako tunahitaji kufika.
So kikubwa mimi ni mbunifu ili niweze kufikia ambako umefikia.
Yeah.
Ya mwisho kabisa, ni mafanikio gani ambayo wewe umeyapata kupitia tasnia yako ya entertainment unayofanya kuanzia comedy mpaka kuimba?
Mafanikio bado sio makubwa, tuseme bado, lakini na imani nikimwomba Mwenyezi Mungu nitafikia mafanikio yangu, japo ni kidogo sana, ambavyo kwenye vishow hivi na hapa na pale kupata hela chai na familia napata, lakini bado napotaka mimi kufika bado sijafika. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu azidi kunipambania na mimi nizidi kupambana, nitafika Mwenyezi Mungu akitujalia.
Of course, all the way kutoka area code 245, naitwa Ebeneza Francis, nishakwambia tangia mwanzo niko mitaa ya Kigogo na huu mtaa wenyeji wangu wameniambia mtaa mrefu, right? Aha, kama nambari ya kwanza unanata na mimi, hii ni My Artist nikiwa napitaga mitaani kwa sako la wasanii ambao unakuwa unawapenda sana, na mimi nafanya kitu kimoja tu, kupiga nao story tofauti tofauti ili kuweza kukupa wewe ujuzi na uzoefu wa kuwa karibu nao zaidi. Of course leo nilikuwa na ANODI Master, time nyingine nitakuwa na nani sijui. Endelea kuganda na mimi kupitia Instagram yangu ya Bantu TV, ukifollow me na follow back of course, na kama unapenda sana kunifuatilia kupitia YouTube, andika pale Bantu TV, alafu utagusa alama nyekundu imeandikwa subscribe, kisha utagusa kialama cha kengele ili kuweza kupata update za vitu tofauti tofauti na wasanii ambao mimi nakutana nao. Of course, see you next time till God wishes. Hii ni My Artist ya Bantu TV na mimi naitwa Ebeneza Francis. Don't go anywhere, stay tuned there.